Sasa naomba kwa utulivu mkubwa tupate ujumbe mzito kutoka kwa baba wa taifa.
Asante sana ndugu Dr. Emmanuel John Nchimbi, kijana wangu, viongozi wa serikali, niseme itifaki imezingatiwa. Mwaka 61 wakati nchi yetu ilipopata uhuru, tukaungana tukaambia hivyo waelewe kama Watanzania tunataka watambue kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Kiongozi bora atatoka ndani ya chama cha CCM. Mimi namfahamu vizuri sana kijana wangu Bwana Emmanuel John Nchimbi. Iliwahi kumlea wakati ule alikuwa kijana mdogo mdogo, na hata Butiama niliwahi kumtandika viboko wakati ule, natambua vizuri sana alivyokuwa mdogo. John Nchimbi yeye alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana miaka 10, natambua vizuri. Lakini pia alikuwa mbunge na waziri takriban miaka 10. Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya NEC miaka 25. Lakini baada ya hapo baadaye akaja kuwa barozi, amekuwa barozi takriban miaka 6. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini aliwahi kupita akawa mkuu wa wilaya baadaye 2005 aligombea ubunge, aliwahi kuwa mbunge akatumikia vyeo vingine. Lakini unapozungumzia viongozi ambao wapo kwa sababu ya maslahi ya nchi, wapo kama wakina Nchimbi. Nitatoa historia yake kidogo. Mwaka 2015 kuna kipindi aligombea ubunge, lakini bahati mbaya, nataka niwaeleze kwamba mumjue Nchimbi ni mtu aina gani. Hakufanikiwa kupata ubunge. Lakini angekuwa mtu mwingine angesema nimekosa ubunge na hama chama na kwenda kwengine. Lakini alitumia hekima akakaa kimya huyu Nchimbi. Wengine wakaondoka wakaenda huku wakahamia vyama vingine, lakini yeye akabaki na msimamo wake kwa kuamini kwamba yeye si mlo wa madaraka. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo, watambue hivyo. Kwa hiyo Nchimbi ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Chama kikasema huyu ni kiongozi, akawa barozi huko. Alipokuwa barozi, Mungu akamuongoza, na kwa bahati nzuri ni kijana na hofu ya Mungu. Baadaye akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na leo Mungu amemuongoza, ameteuliwa kuwa mgombea mwenza wa makamu wa rais. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kujifunza kupitia yeye. Na nafurahi kuona, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, jengo lile la Singida, baba yake aliwahi kuwa kiongozi, Mzee John Nchimbi. Na wakati ule baba yake alikuwa ananiita mimi bwana mkubwa, alikuwa kijana mdogo, alikuwa mdogo wangu baba yake. Kwa hiyo akiwa pale Singida akawa anapambana na lile jengo, anapambana na lile jengo. Bahati mbaya Mungu akaamua ya kwake. Mungu ampumzishe Mzee John Nchimbi. Lakini kijana huyu akaguswa na uchungu wa lile jengo, akasema Nitapigania ndoto aliyokuwa anaipigania mzee wangu. Kwa hiyo John Nchimbi, ninakupongeza sana. Hata hapo ulipofika ni Mungu ameruhusu wewe kuwa hapo. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo katika nchi yetu ya Tanzania. Na nimpongeze sana mwenyekiti mama Martha Mrata. Siku hizi dunia imeendelea, tuna wenyeviti wa kina mama, dunia imeendelea sana. Nimemwona kijana wangu Isha Gabu pale ametulia, anasema mambo haya. Nimeona kina Mneki hawa. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nikupongeze sana Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kazi kubwa ambayo unayoifanya. Sasa mimi sikuja peke yangu, wapo viongozi wengine walikuwa wanataka wakuzungumzie na wewe kwa ufupi. Tukawasikilize hawa viongozi walikuwa na haya. Kwa kuanza tukasikilize taarifa ya habari, tusikie. Sasa na hii ni taarifa ya habari na kutangazia kutoka Hai TV. Msomaji wako ni Godwin Gondwe. Tunaanza na habari kamili. Dodoma. Mamia ya watu walikusanyika katika ukumbi ulioko Dodoma nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea shughuli kubwa na kufana zaidi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, pia akiwepo Mheshimiwa Waziri wa Fedha kipenzi cha watu, mbunge wa Iramba Dr. Mwigulu Nchemba, pamoja na Elibariki Kingu na viongozi wengine. Bwana Ralph Masako ametuandalia taarifa. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu alikuwa na haya, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu anatoka chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Leo tumekuja kwa jambo la changizo. Kwa hiyo utakapofika muda wa kuchangia hapa, nisije kusikia mheshimiwa anajifanya anaongea na simu. Hapana. Kwa hiyo hili ni jambo letu sisi sote tuweze kuchangia jengo letu. Lakini vile vile humu ndani nimewaona hata viongozi wengine wa kambi ya upinzani. Nimemwona Mheshimiwa Halima Mdee, endelea. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu baba ana hofu ya Mungu sana. Naomba tumpigie makofi mengi mengi. Sio kiongozi wa kujikweza, sio kiongozi wa hivi, lakini nimefurahi sana kuwaona viongozi wengi hapa. Nimefurahi kuwaona mbunge mwenyeji wa kina Anthony Mavunde, nimefurahi kumwona Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Elibariki Kingu na viongozi wengine. Kwa hiyo nimefurahi pia kumwona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida, mchapakazi, mama yangu kipenzi, si mwingine Mama Halima Dendego. Lakini nimefurahi sana kumwona Mama Rose Senyamule, bila kusahau nimefurahi kuwaona viongozi wengi sana. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha. Asante Mheshimiwa. Sasa tumsikie Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango alikuwa na haya. Tumsikie Mpango alieleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze Watanzania wenzangu. Mimi nimemwambia mama kwamba sasa nataka nipumzike. Nataka nifike umri aliyofika mama yangu mzazi. Nilimwambia mara ya kwanza Mheshimiwa Rais nilipomuomba, yeye akakaa kimya. Nikamfuata mara ya pili, yeye akakaa kimya. Mara ya tatu nikasema a, nikampelekea barua, lakini akasikia ombi langu. Na nafasi yangu sina wasiwasi na mtu ambaye anayekwenda kushika hii nafasi, kwa sababu naye ni mnyenyekevu sana.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali. Lakini nimewaona wakuu wa mikoa, nimemwona Mama Fatuma Mwassa yuko hapa, Peter Serukamba yuko hapa na viongozi wengine wengi sana nimewaona wako hapa. Nimemwona pia Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Pinda anafanya kazi nzuri sana na viongozi wengine. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tumkaribishe, si mwingine ni mheshimiwa huyu, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, naye alikuwa na machache, tumsikie. Nataka niwaambie wana CCM wenzangu, nimefurahi sana kumwona Anthony Mtaka. Huyu ni mwana CCM bora na hodari kweli kweli. Lakini nataka niwaambie ni jambo la aibu sana kuona kijana huyu ambaye anamwita baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wapo baadhi ya viongozi wanaokwenda kumsapoti, lakini wakuu wa mikoa mmekaa. Ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo nataka niwaeleze wana CCM wenzangu, CCM itaendelea kusonga mbele na kuhakikisha wapi tunatoka na wapi tunaelekea. Lakini nimemwona Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ninakuomba uje hapa, na usipokuja nitamwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeshindwa kumtunza Oscar Nyerere japo kijana wako. Nimewaona kina Mheshimiwa Elibariki Kingu, mnatakiwa mje kwa sababu tunasema katika kuchangia harambee, harambee inaanzia hapa. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukamsikilize mheshimiwa kiongozi mwingine alikuwa na machache. Na hii ni sauti ya Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Stephen Wasato Wasira alikuwa na haya. Wasato Wasira alikuwa na haya. Kwa hiyo tukawaeleza wana CCM. Wakaja wale jamaa wakasema kwamba huyu mzee mbona, lakini nataka niwaeleze maridhiano hayako kwa mtu mmoja, maridhiano yako kwa watu wote. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, na huyu ni Mheshimiwa sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ufupi alikuwa na machache, tumsikie kwa kumalizia. Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze kama kuna watu walikuwa wanafikiria Mama Samia ni rais wa mchezo mchezo katika serikali hii. Mama huyu anachapa kazi kweli kweli. Lakini nataka nikupongeze Dr. Emmanuel Nchimbi, wewe ni wa tofauti mno. Kuna wakati hata nikikaa nikikuangalia huwa natamani hata kutokwa na machozi. Wewe ni mpole, nikupongeze sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Rangi kama hizi zikija nyingi, nchi inaendelea. Nawaeleza ukweli ndugu zangu. Lakini kupongeze hata mzee Mavunde, wewe mzee ni mtu wa tofauti. Mungu akupe maisha marefu. Miongoni mwa watu ambao wamenishika mkono pia kunisapoti, mzee Mavunde umenipigania sana. Mungu akubariki. Ninajua ulishapita kwenye changamoto nyingi, lakini unatakiwa ujiulize kwa nini mpaka leo uko hai? Kwa sababu kazi ambayo Mungu amekupa bado hujaimaliza mzee wangu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nimeona pale wakuu wa mikoa wananiita, mheshimiwa utanisamehe, nimeitwa pale. Sasa jamani, kama unafanya kazi nzuri jamani, si mtu unapongezwa. Nimemwona hapa Mheshimiwa Rais wakati ananitunza akasema, Mheshimiwa Magufuli, sikutegemea hata we naye unapokea hela rais. Jamani, nataka niwaambie saa nyingine hata mshahara wa rais huwa hautoshi. Kwa hiyo jamani, washukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nikitoka hapa na mimi nitakwenda pale kwa mtani wangu Dr. Emmanuel Nchimbi, naye inawezekana Roho Mtakatifu akamuongoza na viongozi wengine. Lakini baada ya kutamka hayo, niwashukuru na niseme asanteni sana.
Jamani, asanteni sana. Asante DJ. Jamani, asanteni sana mheshimiwa.
Kimamba on the
Na mheshimiwa baadaye.
Tupo mikono salama, nchi na
Naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu Kicheni, angalia Dazan TV.
Dazen TV ni yetu sote.